Harmonize ametangaza management yake mpya ama uongozi wake ambao utakuwa unasimamia kazi zake za muziki. Utafahamu tangia taarifa za yeye kuondoka Wasafi zitoke, hakujawahi kusemwa ama hajawahi kuweka wazi pengine ni nani ambaye anasimamia muziki wake. Ingawa amekuwa akionekana na watu mbalimbali ambao ni kama timu ya KondeGang, wamekuwa wakimsupport kwenye mambo mbalimbali, lakini kwa sasa ameitangaza hii ndo management official ambayo itakuwa inamsimamia Harmonize. Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka logo ama nembo ya management hii kama unavyoiona hapo, alafu akaandika wow, welcome to my house, Konde Music Worldwide, official Harmonize management, please join the family. Kwa hivyo hii ndo management yake mpya ama uongozi wake mpya ambao unaitwa Konde Music Worldwide, na ndo utakuwa unasimamia kazi zake baada ya kutoka Wasafi. Sasa hivi yupo chini ya Konde Music Worldwide. Of course hii ni yake. So hongera sana kwake Harmonize. Tunaamini kuanzisha kwa management hii kutasaidia vile vile yeye mwenyewe kuweza kuwainua wasanii wengine wachanga ambao wanahitaji nafasi kama yeye ambavyo alishikwa mkono. Watu wengi wamempongeza sana baada ya kutangaza uongozi wake mpya kwa sababu hii ni hatua kubwa. Sasa ametangaza vile vile kwamba wiki ijayo ataachia kazi yake mpya, na hii itakuwa ni kazi yake ya kwanza ambayo anaitoa chini ya uongozi wake huu. Sasa ameweza kuandika kuhusiana na kuachia wimbo wake mpya baada ya kuulizwa na huyu ni msaidizi wake ambaye anaitwa Chopa. Alikuja kuweka comment hapa. Unajua by the way Harmonize yuko Australia, so aliweka ile video ambayo inamuonesha akiwa amefika na anawaambia mashabiki zake kwamba nipo hapa, tukutane kwenye show na vitu vingine, au sio? Sasa Chopa akaja akamwambia hapa, yo my G, let's drop new hits. As you know we have big tunes and every jam is hit. Jesh akamtag Harmonize, let's F the world, hashtag East African Ambassador Young King Jesh. Kwa maana ya kwamba mwanangu, kama vipi tuachie wimbo mpya kwa sababu tuna nyimbo nyingi alafu zote ni kali. Alafu Harmonize akaja akamjibu hapa, got you Chopa next week, kwa maana kwamba nimekuelewa wiki inayokuja. Kwa hivyo wiki ijayo Harmonize ametangaza kutoa wimbo wake mpya, and of course kama nilivyosema utakuwa ni wimbo wa kwanza unatoka chini ya management hii mpya, au sio? I can't wait kwa sababu naamini itakuwa ni wimbo mkali ukizingatia talent ya Harmonize. Of course kila mtu anauelewa uwezo wake. Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.